Unapozungumza Waarabu unazungumza taifa lingine ambalo Mungu amelipa neema. Au wazungu naona watukufu, hakuna mtukufu mzungu, hakuna Mungu aliyeleta nabii mzungu. Unaposema Waingereza, Waingereza ndio wamesponsor Uanglikana ili kuja kuvuruga Uislamu. Unaposema Wataliano, hakuna nabii aliyetoka Italy ambao ndio baba wa Katoliki. Unaposema hao Marekani ndio wenye vidini vingi vingi, Assemblies of God, wa AAGT vimezaliwa pale. Unaposema Wajerumani ndio aliyebeba Lutheran, Martin Luther ameanza juzi. Kwa unapozungumza haya mambo uwe na elimu nayo, uwe na ujuzi nayo. Nimekuuliza swali dogo, nionyeshe binti yoyote wa Kiarabu au kijana wa Kiarabu Tanzania, nchi yetu sisi wa Afrika. Wapi Mwafrika wa Tanzania na Mwarabu hata aliyezaliwa hapa Tanzania anayetumwa kufua nguo au kutumwa sokoni na Mwafrika kama mimi au kama wewe? Nionyeshe. Tunazungumza ule ukweli kuonyesha kwamba kuna watu Mungu amewapa neema, popote wanapoishi wana neema. Mabasi yote tunaona nchi, malori 90%, majumba mazuri, maisha mazuri ya viwanda, wallahi billahi ni Waarabu. Tukisema mfano tuko Tanzania kwamba Waarabu wote waondoke, Tanzania inayumba. Kuonyesha kwamba Waislamu na asilimia kubwa wakiwemo Waarabu ambao ni Waislamu ndio waliobeba uchumi wa nchi ya Tanzania. Hujui tukufundishe. Tukufundishe hujui. Acha hiyo. Acha hilo. Acha hilo, naona litakupa shida, litakupa shida sana. Waarabu, misikiti yote unayoiona Dar es Salaam hii na Tanzania, 90% ndio wanaojenga. Sizungumzi kwa kujipendekeza, kwa kuwasifu watu. Nazungumza ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Misikiti yote Tanzania nzima mizuri ya kisasa, kama Mwarabu hakuweka mkono wake, msikiti utajengwa kwa miaka 30. Kama Mwarabu hakuweka mkono wake msikiti, sio tunaposema msikiti, msikiti kweli kama Kitumbini, ukienda pale Ibavi, ukienda pale Magomeni, Kichangani, ni Waarabu wale wametoa pesa. Hebu nionyeshe ni Mwafrika gani Tanzania anaweza katoa kama sio Waarabu hao? Tabora huko, ukienda Bukoba huko wanajenga mamisikiti, sio Waarabu hao. Wao wanasema Waarabu hawakusoma, unataka wasome nini? Waarabu wamemsoma Mungu, na elimu iliyokuwa bora ni ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndio elimu bora. Ukituambia masuala ya ndege, kurusha ndege, Waarabu yote wameshasoma ndani ya Qur'ani imo, physics imo, biology imo, chemistry imo ndani ya Qur'ani. Unataka wasome nini Waislamu ambao ni Waarabu, Waislamu ambao ni Waafrika? Ukienda hapo Muhimbili wapo mabingwa, wapo mabingwa madaktari Waislamu wako. Sisemi kwamba Wakristo hawasomi au Wakristo wabaya wote, hapana. Hatuwezi tukasema hivyo. Sisi hatupo kwa ajili ya kushambulia watu kwa chuki, wala Uislamu hauna chuki ya Mkristo wala chuki ya Ukristo, la. Wallahi, na hapo kwa dini ya Mungu hatuna. Wako Wakristo ndani ya nchi hii, japo kwa sio Waislamu ni Wakristo, lakini kwa kweli hawapendi kudhulumu watu. Mfano, mchukulie Mkristo kama Nelson Mandela, utamzungumza kwa ubaya gani yule mzee watu? Mwachie Ukristo wake. Mkuu wa majeshi juzi aliyestaafu anaitwa Mapeo. Yule mzee ni Mkristo Mkatoliki, lakini alikuwa hana ubaya na mtu kwa ajili ya dini yake. La, mpaka kesho anakumbukwa jeshini na nje ya jeshi. Sasa huwezi ukaona wajadili au mtu kama Bernard Camillus Membe ni Mkatoliki, nimekwenda mijimboni kwake nimeona Membe amejenga misikiti zaidi ya 5, misikiti kweli kweli, wallahi bilahi kajenga. Membe amepeleka Waislamu hija zaidi ya Waislamu 40. Membe kajenga madrasa zaidi ya 5. Sasa utasemaje kwamba mtu ni mtu mbaya? Yeye kabaki na Ukristo wake, lakini hana chuki na mtu. Au mchukulie kama makamu wa rais Mzee Mpango, ni Mkristo, lakini wala hana chuki na mtu. Anaendesha mambo yake na Ukristo wake ni wa kwake yeye. Kwa tunaposema mambo haya ya kiimani na kielimu, hatuzungumzi kwa kuchukia watu kwa ajili ya dini zao, ila tunawafundisha watu ukweli kwamba mema mnayatenda nje ya Uislamu, yawezekana mema hayo Mungu hawezi kuyapa nafasi. Narudi kumjibu yule kijana, siachi mada ya Waarabu. Kumekuwa na mchezo wa kusema kwamba Waarabu wanatesa watu.
Watu wakienda kufanya kazi Uarabuni wanateswa. Haya mambo ni ya uongo. Mimi nimekaa Uarabuni, nimekaa Omani, naijua Omani, nimekaa pale Mabera, bilahi. Nilikuwa kama chakula nakula paka na sasa. Magari nilipewa kutembelea ya kifahari, nimewekewa apartment, nimekaa mimi mwenyewe. Waarabu hao ambao wao Waarabu wape mimi Afrika. Sasa utasemaje Waarabu sio wanatesa watu? Dada zetu wanakwenda kufanya kazi kule, mishahara wanapewa kwa wakati. Tena mshahara anayepewa mfanyakazi wa ndani, mwosha vyombo na mfua kanzu, na kila kazi kule ni mashine. Sasa kazi gani wanaofanya? Kazi gani unasema wanatumikishwa? Na mshahara anaopewa mfanyakazi wa ndani Uarabuni, huo ni mshahara anayepewa mtu mwenye degree hapa Tanzania. Ni mshahara anapewa mtu mwenye degree Tanzania. Ndio maana unaona kila siku dada zetu wanang'ang'ania. Hakuna eneo lazimisha kwenda, ni njaa zetu wenyewe ndio tunakwenda. Yes, lazima tuseme kweli. Wale ni Waislamu wenzetu, wale Waarabu, na sisi ni viongozi wa dini. Wanapovunjiwa heshima wale tusifikiri wanavunjiwa heshima kwa ajili ya Waarabu wao. Wale kosa lao ni Uislamu. Kama ushenzi, hata wazungu ni washenzi kuliko hata Waarabu. Mbona wasema? Wametawala nchi za watu kwa mabavu. South Africa wameachia tu juzi, walimfunga Nelson Mandela Mwafrika mwenzetu. Mbona msemi? Makaburu wale wametawala mpaka visiwa vya Komoro hapo Moroni. So wamekichukua mpaka leo wanafanya cha kwao. Kwa nini wakiachi? Hawa sio wazungu hao? Mbona msemi? Wazungu wanafanya mambo ya hovyo lakini hamsemi. Na hao wazungu mnaowabeba ndugu zangu ni wazungu, sio Wakristo. Wazungu hawana dini, ni washenzi wao kama wao. Naendelea kukueleza kijana, kama hujui Waarabu ni kina nani. Waarabu ndio wanaibeba dunia, pesa yao ndio inaendesha dunia. Mambo yote duniani ni Waarabu ndio wameibeba dunia. Labda kama hujui. Madada wa ndani wanakwenda Uarabuni. Nimeona jana hata ndege moja inazungumzia kuhusu Uganda, Waarabu walikuwa wanawatesa. Haya maneno ni ya uongo. Mwanamke anapotoka hapo kwenda kufanya kazi kule, anachukua mwanamke ana mtoto wa kike anayefanya kazi za ndani shilingi 600,000 mpaka 700,000 kwa mwezi. Huo mshahara nani anamlipa house girl kwa hapa Tanzania au house boy wake hapa Tanzania? Huo ni mshahara wa mtu mwenye degree Tanzania. Lakini kule Uarabuni analipwa mfanyakazi wa ndani, anafanya mkataba wake wa miaka 2, akipewa hela yake yote anakuja hapa Tanzania, ananunua nyumba au anajenga nyumba na anapata usafiri wake kama bodaboda zake 3, anaisha maisha yake safi. Aya, wanateswa kwa lipi? Kama kuteswa, msiseme Waarabu, semeni Muarabu mmoja aliyehusika na mateso kwa kuwatesa wale wafanyakazi. Jambo lile ndugu zangu, mimi nimekaa kule nimeona hata sisi hapa Tanzania wako Tanzania wanawatesa wafanyakazi wa ndani, tena Tanzania wanawadhulumu na kuwadhulumu. Mbona hatusemi? Au wanaoteswa Ulaya, mbona hatusemi? Tusemeni kweli tu. Ukizungumza unawatesa, hapana, si kweli. Tatizo wao nimeliona dada zetu wanavyokwenda kule, wangekuwa wanateswa kwanza, mbona kila siku wanataka kwenda? Hata kesho ukitangaza nafasi wanakwenda. Sasa kama wanateswa wanakwenda kufanya nini? Wanaenda kufanya nini ya Arabi? Kwa hiyo ni kama tunawadhulumu hao Waarabu wa watu, tunawaonea tu, pesa ni yao, hawakutuita, njaa zetu ndio zinazotupeleka huko. Huu ndio ukweli. Na hata kama ni njaa tunatafuta kwa dada zetu, tunatafuta katika njia halali, ila kuna watu wabaya, dada zetu lazima tuwaeleze. Mtu anakwenda kule, yeye kila kitu anashinda na simu tu. Wewe umeenda kufanya kazi, umekazi yako ni kwenda kuchati tu na simu. Umekwenda kufanya kazi, ukimwona baba mwenye nyumba ana mke wake kakaa hapo, na umeenda umekaa pale, unasogeza nguo, unafungua mapaja, unaweza kuchati, yani kujifanya kwamba yeye ni mama huruma, ili yule kijana wa Kiarabu amtamani. Umekwenda kuvunja ndoa za watu. Hata mimi mwenyewe Sheikh Mwaipopo nilimfukuza mfanyakazi wangu nyumbani hapa. Wallahi. Nilimleta binti wa miaka kama 23, kaangalia kamiti kazuri. Yule binti anaamka saa 4. Yule binti mimi nimekaa kwenye kochi nyumbani kwangu, anakuja kukaa na mimi hapa. Mke wangu anashughulika huko. Nikamwambia wewe usinivunjie ndoa, usinichonganishe mimi na mke wangu ionekane mimi nakutaka wewe. Ondoka bwana. Nilimpa ruksa akaondoka. Nimekaa naye miezi miwili tu, nikamwambia rudi kwenu. Hii haikukuleta kazi ya kukaa na mimi kwenye kochi moja ukae na mimi. Mimi na mke, mimi ni shekhe, mimi ni mhubiri. Nije nivunje heshima yangu kwa ajili ya mfanyakazi wa ndani? Ondoka. Sasa huyo ningelikuwa mimi ni Mwarabu, angeenda kusema Mwarabu amenizalilisha. Mwarabu amenizalisha. Bahati nzuri na mimi ni Mtanzania, ni Mswahili mwenzake, wote weusi. Kwa hiyo tusitengeneze maneno ya uongo.
Waarabu wacheni wale kuku, Mungu amewapa maisha, sisi tule vumbi, ndio tumechagua maisha haya, sababu sio mpango wa Mungu. Mungu ametuleta duniani wote tule, tunywe cha halali, tuvae mavazi mazuri, watoto wasome vizuri, ila sisi wa Afrika tuna roho mbaya za husuda. Kwa wacheni Waarabu wamejenga nchi zao, wale kuku, na watatutuma sana tu. Lazima tuwe kweli, watatutuma. Kwa tusitengeneze maneno kwamba wao dada zetu wanateswa, uongo hawateswi. Na mimi ningeshauri serikali wapeni tu pasipoti wakafanya kazi za ndani, anayeweza aende, asiyeweza aache, halazimishi mtu, wala serikali ya Tanzania haimlazimishi mtu. Mama Samia, liangalie hili jambo, achia dada zetu wakafanye kazi, wanadhalilika, wengine wanaamua kuuza miili hapa Tanzania. Je, kuuza mwili wake hapa na kwenda kufanya kazi, kipi bora? Kama kuna Mwarabu mmoja kafanya, amefanya yeye, sio Waarabu. Ni yeye amefanya, sio Waarabu. Na wewe umekwenda kule kufanya kazi, ukwenda kuenjoy, ukwenda kustarehe. Lazima mjifunze dada zetu. Wewe umefika Uarabuni kwenda kufanya kazi, kucha kutwa kwenye masimu, kucha kutwa na message, kucha kutwa kujirusha kwenye mitandao. Wewe hiyo sio kazi yako. Wewe ni maskini, umekwenda kutafuta. Na sidhani huyo Mwarabu kama atakuwa na ubaya namna hiyo. Kulala mnakalala bure, unakula bure, nyumba unapewa, ukiugua unatibiwa. Haya, unamsemaje Mwarabu anakutesa? Kwa nimependa kulieleza hili, hizi ni chuki, kwa sababu mtu anajua akimzungumza Mwarabu amezungumza Uislamu, na akimkubali Mtume Muhammad amekubali Uislamu. Ndio sababu unaona Waarabu wanatwekwa kila mabaya ya dunia, lakini huwezi kulinganisha maovu yanayofanywa Waarabuni na yanayofanywa Ulaya, au maovu yanayofanywa Waarabuni na yanayofanywa Afrika. Uongo. Omani nzima nimetembea pale, sijawahi kuona dangulo watu wanacheza uchi, hakuna. Sijawahi kuona baa mtu analewa anatembea barabarani, hakuna. Ukienda Saudia hali kadhalika hakuna. Ukienda Yemen hali kadhalika hakuna. Sasa unatuambia nini? Ukienda unatuambia maneno ya wapi haya? Kwa nimependa nilisema hili ndugu zanguni Watanzania, kabla tujafanya mambo tufikiri na tujue kuangalia vitu. Nimeona vyombo vingi vya habari vinazungumza, lakini nataka nikwambie ndugu yangu, Arabu ni taifa kubwa ambalo Mungu amelitaja ndani ya Biblia. Alafu kiakili ya kawaida haiwezekani Mungu kuwadhalilisha watu ambao amewatoamo mitume. Mungu hawezi kuwadhalilisha watu ambao Mungu kawatoa mtume mle. Lugha wanaozungumza Waarabu wote ndio lugha aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio lugha iliyoshuka hii Qur'ani. Wallahi, Mungu hawezi kuacha watu wako madhalili, hawezi kuacha kwa madhalili hawa watu hata siku moja. Kwa hiyo nimependa niliweke hili wazi. Tunapoteza muda tu. Waarabu popote walipo wana maisha. Hata hapa Tanzania Waarabu ndio wenye maisha, tusidanganyane, ndio wenye maisha. Hata misikiti wanaojenga ndio misikiti kweli kweli, ni Waarabu. Hata ajira Waarabu ndio wameajiri Waafrika wengi hapa Afrika. Ukienda Mombasa, miji yote makazi ya Waarabu ndio yenye maisha. Ukienda Kenya hali kadhalika, ukienda Uganda nimeona hivyo. Ukienda Burundi ndio hivyo, Waarabu wenye hela. Nyinyi hamjiulizi kwa nini sisi wenyewe wazao wa Afrika tunakuwa tumechoka? Waarabu Mungu anawapa neema. Waarabu wamekuja tu Afrika, lakini bado hapo wana maisha na kwao wana maisha. Kwao wanatutuma na hapo wanatutuma. Nyinyi hamlioni hilo? Kwa hiyo leo nimeamua niseme, na naamini mtachukia kweli maneno haya. Wewe hata ukichukia hivyo ndio hivyo hivyo. Mzungu hana utukufu wote. Hakuna mtume aliyekuwa mzungu. Kama kuna mtume aliyekuwa mzungu nionyeshe. Mwingine anakurupuka anasema, oh, mbona wataji Wayahudi? Uyahudi sio kabila, wewe mzee kasome. Uyahudi ni dini, Judaism, Jews. Yahudi ni dini, na Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Imran sura ya 3 aya 85, Allah anasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, alikuwa mwongofu tena mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Kwa hiyo Uyahudi ni dini, Israeli ndio taifa. Kwa hiyo tunaposema mitume, hakuna mtume hata mmoja alikuwa na dini ya Kiyahudi, hayupo. Wote walikuwa Waislamu. Na ukiangalia wa Waisraeli, ukiwaangalia na Waarabu, hawa ni watoto wa baba mkubwa wa baba mdogo. Waarabu wametoka kwa Ismail, Waisraeli wametoka kwa Isaka. Baba yao anayeunganisha hapa juu, babu yao ni Nabii Ibrahim.
Na ndio maana Ibrahimu akaitwa baba wa imani, baba wa mataifa. Imani yake baba wa imani kwa nini? Alithibitisha imani yake alipotaka kumchinja Nabii Ismail. Mataifa kwa nini? Yeye ndo kazaa mataifa yote haya Waarabu na mataifa ya Waisraeli. Huyu kamzaa Ismaili, huyu kamzaa Isaka. Ismaili kazaa taifa la Waarabu kupitia kutokea kwa Nabii Muhammad. Huyu kamzaa Yakubu, kamzaa Esau, akatoka hapo ndani yake Isa bin Maryam. Mambo si hayo bwana, yanakwenda. Wewe unataka tudanganye sisi kwamba Uyahudi ni kabila? Uyahudi nendeni mkasome. Tatizo mnalishwa maneno. Watu hawataki kusoma hizi dini, mnalishwa maneno. Na tatizo kubwa Waislamu wameshachonganishwa, wamechonganishwa. Tunaelewana kwenye sala tu Allahu Akbar, tukitoka pale kila mmoja na lake. Tumechonganishwa na wasiokuwa Waislamu, na ndio maana hatuna ulimi mmoja, hatuna tamko moja, hatuna maendeleo. Mpaka leo Tanzania Waislamu ndio multi-billionaire. Nchi nzima Waislamu hatuna chuo kikuu cha kujenga wenyewe, hatuna hospitali ya kujenga wenyewe, hatuna television ya kujenga wenyewe, hatuna kituo cha magazeti cha kujenga wenyewe. Nchi nzima hakuna hata mkoa mmoja wenye redio ya Kiislamu, labda ule Alifu hapo Morogoro na kale kale Kativika Mwanza basi. Sisi wana vyuo vikuu nchi nzima hii wametapakaza makampasi yao. Na si kwamba Waislamu wanayataka haya. Waislamu wanaweza wakajenga chuo kikuu kila mkoa, hata ukitaka kila wilaya wanaweza, lakini wamedhibitiwa, wametengenezewa mambo, wakatengenezewa kwamba wao ni magaidi. Kila wanachofanya wanaitwa wao ni magaidi. Huu ni mfumo maalum umetengenezwa, na yote yapo kwenye kitabu hiki, yote yametengenezwa ili Waislamu waendelee kupiga mark time, haingii akilini. Kwa nimependa leo nizungumze mada hii, watu waelewe, wajue, tusiwalaumu sana hawa Waislamu. Haiwezekani. Waislamu wamevurugwa toka wakati huo wa uhuru, Waislamu wamevurugwa. Ila kama hujui utabaki unalaumu, na ukiyakataa haya nitakuona ni mtu wa ajabu. Ukiyakataa haya nitakuona ni mtu wa ajabu sana. Tumevurugwa wahubiri, tumegawiwa, tumegawika. Wamevurugwa masheikh, wamegawika. Kariakoo yote yenye misikiti mikubwa mpaka Posta, kila msikiti unatoa hotuba yake na kila mmoja anamuona mwenzake hafai, yeye anafaa. Misikiti yote hii kuona masheikh wamekaa kikao cha pamoja. BAKWATA na masheikh wake, Answari na masheikh wao, Salafu na masheikh wao. Ukiuliza BAKWATA msafu wenu uko wapi, wanaonesha huu. Answari uko wapi, wanaonesha huu. Ibadhi uko wapi, wanaonesha huu. Nyinyi Suni uko wapi, wanaonesha huu. Salafi uko wapi, wanaonesha mtume wenu uko wapi, wote wasema Muhammad. Kwa nini mnashindwa kuwa na shula ya pamoja wanavyuoni wote wa Kiislamu Tanzania na kutoa agizo la pamoja wote lifanywe kwa ajili ya Mungu na maendeleo ya Waislamu na Uislamu? Tumegawiwa, tumepandikiziwa watu tukasema ni mashehe, kumbe ni Mayahudi, masta mshirikina, ni mafrimasoni, ni watu wabaya wanaua dini ya Mungu, ndio wamo. Wakatoka hapo wakaikimbilia na Somalia, katika nchi yenye Waislamu 100%, watu wenye lugha moja, dini moja, kibla kimoja, ni Wasomali. Katika watu wenye lugha moja, hawana lugha zaidi ya Kisomali, ni Wasomali. Lakini wameenda nao wamepigwa pande chap, wakagawika. Nimekaa Somalia, mimi nimefika, nimekwenda Somaliland Hargeisa, nikazungumza pale, kuna msikiti mkubwa unaitwa Ali Matana. Nikaenda Burao, nimeongea. Nimetoka Burao nikaenda Venezuela. Samahani kama kutamka nashindwa, lakini ndio hivyo hivyo, Venezuela. Nimekwenda Mogadishu, nimeshuka pale kwenye uwanja wa ndege huko baharini kabisa. Unaona maana? Nimekwenda Berbera, nikaenda Puntland, Bosaso. Nimekwenda Bosaso. Kwa nimeizunguka vizuri sana Somalia. Nimekutana na Msomali amebeba bunduki, kajifunga mikanda bunduki kiuno chote. Haki ya Mungu sasa. Yule Msomali akakoka akitaka kunipiga bunduki. Wallahi nikatoa shahada, nikasema shahada la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah, akarudisha chini bunduki. Nikasema hii nini? Baadaye akamuuliza mwenzangu kwa lugha ya Kisomali, huyu nani huyu? Askari kafiri au mshenzi tu, nani unampeleka wapi? Akasema ni Muislamu huyu, amesilimu, alikuwa Mkristo. Wallahi bilahi, yule Msomali alisema subhanallah, la ilaha illallah, na alikuwa anakula malungi. Akaja akanikumbatia, akaumia sana Msomali, akasema ni ndugu yetu, subhanallah, ndugu yetu. Sasa mimi nikajiuliza, wema anaofanya Msomali, angalia, angalia mapenzi anayoonyesha Msomali.
Kwa sasa haya ndio wazungu waliangalia, wakaona hao watu na wao ni hatari katika dini, wamewagombanisha mpaka kesho Alshababu hawaishi, mapigano hayaishi. Wewe ujiulizi, kama sio mzungu ni nani ana engineer yale mambo? Leo Wasomali wamezunguka, wametambaa dunia nzima. Hivi kama wale Wasomali wangekuwa pale wakajenga dini yao, na Wasomali duniani kote ni mabilionea, wana mtandao wa benki yao inaitwa Al-Bushir, mpaka Somali yote umetapakaa. Sasa hebu wafikiria kama watu wamezunguka dunia nzima ndio matajiri. Ukienda Uingereza, ukienda Amerika, ukienda Kenya, ndio waliobeba dini Kenya pale. Hawa watu wangelikaa kwao wakajenga dini yao na heshima nchi yao, hivi Uislamu ungekuwa na sura gani pale? Lakini wamechonganishwa, wanauana mpaka leo, na hii ni kazi ya mzungu, ana train watu. Hivi wewe ujiulizi, siku moja niliona clip moja eti naambiwa kwamba kuna Alshababi wazungu, Wahindi, sijui kutoka Sri Lanka. Nikajiuliza hao wazungu wanafikaje huko? Wanafikaje huko kama sio majasusi tu wa Kimarekani, majasusi wa Uingereza? Ni uongo tu, hawa ni majasusi wanapandikizwa, mnadanganywa Waislamu, wanakwenda kufitinisha, kugawa mabunduki, kufundisha mbinu za kivita, wauawe watu, wafundishe dini watu. Mnafundisha watu kuua. Kwa nini msiwafundishe watu dini ya Mungu ili waijue? Na ni nchi gani mnaweza mkaishi Waislamu tu pasiwe na yani kusiwe na mgongano hata kidogo? Mikwaruzano lazima iwepo. La msingi ni watu kuvumiliana. Hata sisi Tanzania tunagongana Waislamu, lakini kuna mambo tunavumiliana. Utanivumiliana, mimi nitakuvumilia, na subira ndio Uislamu. Lakini mkwaruzo kidogo, bunduki zinalia Somalia. Huyu niliyekaa kwenye hoteli hii, huyu ni Muislamu wenzetu, ni Muislamu wenzetu, ni Msomali. Haya ni maendeleo ya Waislamu. Kwa hiyo ni michezo inayofanywa ya kuwapiga pande Waislamu wakose maendeleo. Kwa mimi natoa wito sasa, Waislamu amkeni, na kuamka kwenu msiamke kwa kushika bunduki wala kushika mkuki hata wembe. Amkeni kwa kuishika Qur'an. Duniani kote Waislamu ishikeni Qur'an. Duniani kote Waislamu amkeni, ishikeni Qur'an na mtaona matunda ya dini. Kuweni makini na watu ambao wamekaa misikitini, wamefuga ndevu, wana vilemba, wana kanzu, wachunguzeni sana. Sisemi kila aliyefuga ndevu kwamba watu wanyoe ndevu. Usielewe vibaya. Ndevu ni sunna, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na unapoacha ndevu ndio unaonyesha ushababi wako, unaonyesha wanaume wako. Ndevu ndio wanaume, udume. Na hakuna mtume aliyenyoa ndevu. Haifai bwana. Haifai kutoa ndevu shekhe, acha ndevu zako hizo. Tapendeza mashallah. Na ndevu ndio dini. Na mtume alifuga ndevu na mimi nafuga ndevu kwa ajili ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku hizi hata wachezaji wanamuiga mtume. Wanafuga ndevu kina Messi, lakini wanamkataa kuamini dini yake. Niwashukuru sana kwa namna mlivyoweza kutupokea. Tufanyeni kazi ya Mungu, tuache malumbano yasiyokuwa na maana. Jenge gurudumu la dini. Maadui wa Uislamu ni wengi. Mimi nilikuwa Mkristo, niliona tulivyokwenda Zanzibar walikuwa wanatufanya mpaka Waislamu wenyewe tulikuwa tunatengenezwa ili wauchukie Uislamu. Mfano Zanzibar tulikwenda tulikuwa tukijenga shule, tunawasomesha watoto elimu bure, lakini tunawaambia Muhammad na Yesu nani zaidi? Watoto wanasema Muhammad, tunawaambia Yesu ni zaidi. Tukiwafundisha nyimbo. Kwa hizo njama zote mimi nazijua na tunajua tulikuwa tunayafanya pale Chuini, Machui, tunajua tulikuwa tunafanya Mangapwani kule, tunajua tulikuwa tunafanya. Kwa ninasema ninachokijua. Waislamu kuweni makini sana, amkeni. Tumegawiwa na Mungu anataka tushikamane katika njia ya Mungu. Tusifarakane wala tafaraku, tusifarakane. Wajalie Wakristo Mwenyezi Mungu wakuamini wewe. Wajalie Waislamu wote wakushike wewe Mwenyezi Mungu na wakuamini wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wote duniani. Na Wakristo tutakapowahubiri kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli, basi wakuamini wewe Mungu wetu, wakuamini wewe Mtume, ili wapate nusura ya kutokwenda kukoga moto wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mungu umesema mwenyewe ya Rabbi, wewe hutoangamiza watu mpaka wafikishie mwonyaji. Sasa sisi ndio waonyaji, tunafikisha kwa njia ya YouTube hii, na kauli yetu Mungu ithibitishe mpaka siku ya Kiyama. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.